Unajua Haji Manara amekuwa ni loporopo sana, loporopo sana, na baadaye akawa wanawake wawili. Nikamwambia Haji Manara, hawa wanawake hawezi kuoa mpaka ulete milioni 20 mezani kwangu. Umeelewa? Alete hii nimtoe, nimtolee hilo pepo. Nina masikitiko kidogo. Juzi niliingia kwenye ukurasa wa Haji Manara, Haji Sunday Manara. Niliingia hapo nikakuta ujumbe ameuandika kwa habari ya Chidi Benz. Ujumbe huo ameuandikaje? Ngoja tuangalie ili Watanzania mjue, je, mchungaji wa taifa analopoka au naongea ujinga? Maana kuna Watanzania na wapumbavu wanao wananiangalia angalia hapo. Anakaa ujinga ujinga fulani. Kuna baadhi ya Watanzania wana mambo kama hayo. Ngoja nione isindo hii hapa. Hii hapa. Naomba niseme niliingia kwenye ukurasa wa Haji Manara. Katana na ujumbe huu, nimeona mtandaoni kuhusu lawama nyingi tunazopeana za kuto kumsaidia msanii Chidi Benz kutokana na hali anayopitia ya matumizi ya uraibu, yani madawa kulevya. Ndio tafasiri anaotumia. Kwanza niseme mimi ni shabiki mkubwa sana wa Chidi na staili yake ya kurap. Ilinipa wakati mzuri wa kuenjoy maisha miaka ile. Kisha ni mtoto wa Kiswahili kama nilivyo mimi, kamponda yakajificha mle. Mmepata vizuri? Tumetokana na Highness na tunastahimili kusaidiana hata kama tumetereza. Najua watu kadhaa wanajaribu kumsaidia lakini bado hajakaa sawa. Nipo tayari kumsaidia kuondoka kabisa na tatizo lake la kutumia uraibu wake. Raha yangu ni kumuona amerejea kwenye hali yake kama zamani. Ni mtu talented kweli kweli. Kisha mwana wa kitaa. Uwezo wangu mdogo unaniambia naweza kusaidia na I'm ready. Gharama zote za rehabu ikiwa ni pamoja na malazi, chakula na matibabu nitazibeba. Aje tu wiki ijayo Manara TV, Samora Avenue, Salamander Tower. Kwa kibu nimeiona mchana huu mitandaoni ikitembea imenichoma. Nadhani kuna haja ya kumsaidia very serious. Sijui nitampata wapi shujaa wangu. Hivi kweli jamani, kuna mtu hawezi kumpata Chidi Benz? Haji Manara aliamua kumdhalilisha mwanamuziki Chidi Benz. Kwanza message zake hizi, posti ya caption zake zinasema kabisa kwamba tumia madawa kulevya. Neno Rahabu amelificha kwa msamiati ili tukumdhalilisha. Kama mtu unataka kumsaidia mtu, haukuwa na haja ya kuandika message hizi na kuelezea shida zake. Wewe ni daktari. Aliyekuambia kwamba Chidi Benz anatumia madawa kulevya ni nani? Ndio maana Haji Manara hafanikiwi. Hafanikiwi na hatafanikiwa. Kama mnakumbuka, mimi ndo nilimpa unabii wa kufunza Simba. Ingieni tu mtangalia miaka 5 7 iliyopita. Mimi ndo nikampa unabii wa pia vamia Yanga kwamba Yanga ataisikia kwa nini kwa vyombo vya habari. Ndio huyo ameshafungiwa. Mmepata vizuri? Kama anabisha sema mabishe. Na nyinyi waandishi wa habari mwingie mtandao muangalie humo ndani. Unajua Haji Manara amekuwa ni loporopo sana. Loporopo sana. Na baadaye akawa wanawake wawili. Nikamwambia Haji Manara, hawa wanawake hawezi kuoa mpaka ulete milioni 20 mezani kwangu. Umeelewa? Alete hii nimtoe, nimtolee hilo pepo la kuroporopa, hata sadaka milioni 20 nimwambia. Au alete spika kuhubiria Injili. Haji Manara leo ana mtoto mwingine, ana kabinti kingine, ana tika yake kabinti kale. Nani hata ZAYLISA na wadanganyana kule, wao wanafanya show love. Wazazi wanafanya show love wale. Hawana mapenzi. Haji Manara hawezi kuishi na mwanamke. Kwanza hana hendo. Umeelewa? Hajui, haiko romantic.
Hayuko romantiki. Haji Manara hayupo romantiki kabisa. Hayuko romantiki kabisa. Kwa mfano clip ya juzi amesema amemwona sana anaomba 2000. Chidi Benz alikuwa amesema na wasanii wenzie. Msanii mmoja wapo alikuwa anaitwa Tito. Tito mimi ni mwalimu wangu. Mimi nimekuwa msanii Kaole. Nikitokea Splendid pale. Nimeanza sanaa mwaka 2000. Umeelewa vizuri? Nikaja 2005 pale Kaole. Tito nimemkuta pale, namjua. Kale wewe ni wasanii, Chidi Benz ni msanii. Alikutana na wasanii wenzie hapo kwa kufanya joking. Kweli Chidi Benz atembee barabarani aombe 2000? Chidi Benz mtu mimi. Nilihudhuria show ya mwisho ya Chidi Benz
pale Leaders Club. Mimi nilihudhuria. Kwa sababu mwaka 2000 na ngapi, SF 2010 na ngapi ile. Alimleta msanii mwingine mmoja tu Marekani kule. Mela nilikuwepo. Na kwenye ile show yake pale na aliflow pia na nili Dogo Mfalme. Kazi yangu ya dukani yani weka matatani eh. Mmepata vizuri. Na akaimba pia Mwanamkiwa. Mwanamkiwa, si mnakumbuka Mwanamkiwa? Aliimba si nini? Wali nilikuwepo miaka hiyo, hata Mungu sijamjua. Sasa leo Chidi Benz akaomba shilingi 2000 barabarani. 2000. Inawezekana pia baada ya kuona Chidi Benz na Diamond wako hivi, kuna baadhi ya watu kama kumjaza maneno na kumchukia Diamond. Nataka niwaambieni, Haji Manara amuombe, namuagiza sasa, kwamba namuagiza amuombe msamaha Chidi Benz. Nampa siku tatu. Nampa siku tatu Haji Manara, kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 15 awe amemuomba msamaha Chidi Benz kwa udhalilishaji aliomfanyia kabla Christmas. Kwa baada ya hapo nitasimama mchungaji wa taifa, nitatoa tamko. Namba moja, tamko la kwanza ninayavunja yale mahusiano yake na nani yule? ZAYLISA. Yaani nayavunja yale mahusiano na hatasimama. Mmepata vizuri? Hayatasimama kamwe. Mimi nikizungumza nimezungumza. Umeelewa? Hayo mahusiano wanaofanya kudanganya danganyana hayo, si Zanzibar si wapi wapi, mimi nitayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni nabii. Kwa hiyo nakuagiza Haji Manara, muombe msamaha ndugu yangu Chidi Benz. Hakuna msaada kama ule. Hakuna msaada wa kipumbavu kama huo. Unamzodoa mtu, unamdhalilisha mtu. Msaada gani huo? Haji njoo, Haji ofisi. Who are you by the way? Haji maana nini? Haji Manara pesa gani hapa mjini ya kumwambia aje huko? Anamdhalilisha. Kwanza hata mjue wa Tanzania, Chidi Benz ana akili kuliko Haji Manara. Haji Manara hana akili ya kumshinda nani? Chidi Benz. Forever. Haiwezi kutokea. Ndio msanii mwenye akili inayofanya kazi hata usiku wa manane. Haji Manara hana akili ya kumshinda nani? Chidi Benz. Maisha yake. Wala hana mipango ya kumshinda Chidi Benz. Jambo la msingi ni majira ya Mungu anakuja. Chidi Benz atasimama, atachanua. Neno linasema mwenye haki huanguka mara saba na kuinuka tena. Chidi Benz ni mtu mwenye haki. Ninampenda, namrespect, ni mtu wa watu, ni mtu wa Mungu, hajioni.